Habari ya saizi mkuu?
Salama tu, habari ya shule.
Ni njema. Mkuu unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Hamidi Njovu, ni mkurugenzi wa manispaa ya Iringa.
Sawa. Najua kwamba toka Tanzania imepata uhuru, ina maana serikali na watu wake wakawa huru kuwaajiri watu na kuwapa kazi wakaendelea kufanya mpaka sasa hivi kuna wazee ambao wanakaribia kustaafu na walipata kazi kipindi cha uhuru. Lakini sasa hivi tunaona toka miaka kadhaa hapa kuna wimbi la watu wanamaliza vyuo na hamna kazi. Utawashauri nini vijana kwa uchumi na hali halisi inavyoendelea?
Jambo kubwa ambalo wanapaswa kwanza wananchi walifahamu, idadi ya watu inaongezeka toka tulipopata uhuru mpaka saa hizi tunafikia milioni 55, milioni 60, na vijana wanaoondoka shuleni wanakuwa ni wengi. Nadhani wanaweza kufikia takwimu za mwisho labda 800,000 au milioni kila mwaka. Ajira haiwezi kuwa kwa watumishi wote wao. Kwa hiyo wale wote wanaomaliza, cha msingi waamini kwamba wanapaswa kujiajiri. Mtazamo ukibadilika huo, kwa sababu serikali haiwezi kuwa ni mjadala ndo mwajiri mkuu. Anakuwa mwajiri mkuu kwa sababu mpaka sasa tuko milioni 2 tu katika kundi la wananchi milioni 60. Lakini sekta binafsi, sekta za habari, sekta za mawasiliano, sekta za biashara, hizo ndio sekta ambazo zinaweza zikawabeba wananchi. Kwa hiyo mimi ni shauri watumishi pamoja na wananchi wote na wanafunzi wanaopatikana vyuo wawaze kujiajiri katika sehemu ya kilimo, mifugo pamoja na shughuli zingine za kibiashara. Hilo ndio la msingi.
Sasa asante kwa ushauri wako mkuu.
Nakushukuru sana na kutakia kila la heri katika kazi yako.
Asante. Mkuu, habari ya saizi?
Salama.
Tanzania ingependa kufahamu unafahamika kama nani kwa majina pia na wadhifa ulionao serikalini.
Dr. Jessica Leba, mganga mkuu wa manispaa.
Sasa wewe kama kiongozi mwenye wadhifa serikalini, sasa hivi tunajua toka Tanzania imepata uhuru, serikali na watu wake wafanyakazi wakawa na uhuru kusajiliwa na kupata kazi ndani ya nchi yao. Lakini sasa hivi tunaona kuna wimbi kubwa la watu wamemaliza vyuo alafu wameingia mtaani sasa hivi na hakuna dalili ya ajira. Unaweza kuambia nini vijana ambao wako mtaani na ni graduate, wana degree, wengine masters, unaweza kuwashauri nini juu ya hilo swala?
Mimi nachoshauri wasisubiri kazi za kuajiriwa. Kazi na fursa ziko nyingi sana. Wanaweza hata wakabuni kuhusiana na mambo mbalimbali, kwa mfano mambo ya usafi, wakaanzisha vikundi au kampuni ambazo zitasaidia jamii katika masuala mbalimbali ya usafi. Kwa ni kujiajiri zaidi na kutengeneza ajira kwa watu wengine kuliko kutegemea serikali kuu.
Asante sana kwa muda wako mkuu.
Asante.
Asante.